أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فيسر لنا كل عسير وقرب لنا كل قليل وكثر لنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. Sifa za ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Haki tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona katujaalia kuweza kuwepo wazima wenye afya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kajaalia familia zetu pia kuweza kudiriki mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Sifa hizo zimrejelee yeye Allah tabaraka wa taala. Na kwa kweli tunaziomba rehma na amani zimfikie kiongozi wetu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliojitahidi kushikamana na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Tukimlilia Allah tabaraka wa taala, na kweli tukimuomba Allah tabaraka wa taala atujalie, atusaidie, atupe moyo na nguvu wa kuweza kushikamana na mafunzo yake hadi hapo siku ya mwisho, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hiyo ambayo mali wala watoto havitomfaa mwanadamu chochote isipokuwa wale ambao watakao hudhuria mbele ya Allah tabaraka wa taala hadi ya kuwa nyoyo zao zimetakaswa na yeye mwenyewe jalla jalaluhu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao insha Allah, amin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, kwa darasa la siku ya leo, kwanza kabla sijaanza, kwa mara nyingine tena, wasikilizaji wapenzi, na tutoa shukurani za dhati kwenu wote kwa jumla, mkiwepo wenye kuwa hapa Kanada na ndugu zetu walipokuwa hapo Marekani na wale wengine ambao popote pale walipo katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatanguliza shukurani za dhati, Allah kulipeni kila la kheri kwa usikilizaji, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli, yani funga zetu hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani azipokee kwa uzuri, na popote pale kuna mapungufu tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujazie na atukamilishie hizo hasanati na hizo thawabu kwa chochote kile tumekitenda katika mwezi huu mtukufu Ramadhani, hali ya kuwa ilikuwa ni makosa, basi Allah tunamtaka msamaha na atujazie popote pale ambapo tuliweza kupitiwa kwa ubovu wa nafsi na ubovu wa wana wa Adam. Kwa hiyo kwa mara nyingine, alhamdulillah, Allah kulipeni kila kheri katika usikilizaji wenu. Na kama mnavyokumbuka, katika darasa lililopita tulielekezana na tukafunzana katika mambo ambayo ni mambo matano yanaharibu thawabu na wema wa mtu, wema ambao anaotenda hali ya kuwa anajua anatenda mazuri, lakini kwa masikitiko ni kwamba anapofika mbele ya Allah tabaraka wa taala mema hayo yanakuwa si kitu chochote wala lolote. Tunamuomba Allah atukinge na watu kama hao watakaokuwa na vitumaini mbele ya Allah na kuweza kuwaingiza peponi, alafu ghafla wajikute yote waliyotenda ni katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alituambia habaa manthura, yani ni vumbi wala ni uchafu wala matendo yao hayana maana yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, nitagusia mada mbili kabisa. Mada hizi namuomba Allah aniwezeshe kuziweza kuzitekeleza, na mada hizi kutokana na majukumu au kutokana na uzito ambao wanadamu tunao, huwa subhanallah, mada mbili hizi ambazo nitakazozungumzia, mara nyingi sisi kama Waislamu, kama waumini, Tumejikuta kweli tumeziacha na tumezitupilia mbali sana. Na ninapozungumzia kuzitupilia mbali na kuziacha, haimaanishi kwamba hatuzijui, wala haimaanishi kwamba hatujui umuhimu wa mada hizo, na hasatan na sana sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hapa nitapendelea insha Allah tuwe makini, na yoyote yule ambaye yuko anapata darasa hili, kwa kweli mwisho wa darasa ajiulize ni lipi ambalo naweza nikajitahidi na mimi insha Allahu, kama nitakutwa hii ibada au hizi ibada mbili nilishaga zisahau katika maisha yangu, au sijawahi kuzitekeleza, au nilishaga zipuuzia kutokana na harakati za kimaisha, kutokana na utafutaji wa maisha. Basi mwisho wa darasa mtu wallahi ujiulize swali na ujikerebeshe na useme ya Rabbi, basi kwa ukumbusho wa siku ya leo, kwa mada hizo mbili, acha nijitahidi niweze kubadilika na haya niyatende basi angalau huyu mwaka wa 2016, na huenda Allah tabaraka wa taala akawa amesababisha ibada yako ya ibada hizi mbili iwe ndio sababu ya wewe kuweza kuzitekeleza hata katika Ramadhani zitakazokuja, ikiwa tutajaaliwa kuwepo wazima na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ibada ya kwanza ndugu zangu Waislamu, au mada ya kwanza kabisa ni mada ambayo Waislamu popote pale tulipo ulimwenguni, siku ya leo ibada hiyo ndiyo inaanza. Na ibada hiyo kwa ujumla inaitwa yani qiyamu layl, yani kisimamo cha usiku. Yani katika maana nyingine, katika kisimamo hicho cha usiku ndipo panapatikana usiku mahsusi au usiku mzito sana ambao unaitwa Lailatul Qadri, yani usiku wa makadara. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ndio mada ambayo nataka tuichekeshe mimi na wewe hapa, kutokana na mwalimu wetu Said Sabiqi anatuhadithia nini katika ukurasa wa 330, na insha Allah tufidike. Na huenda ni ibada ambazo huwa mara nyingi kama nilivyotangulia tunajikuta sisi watu ambao tuko katika hizi nchi kama za Marekani, Kanada, labda Europe, kutokana na majukumu ya kikazi na mida kutuponyoka haraka haraka, mtu anajikuta ibada kama hizo za kiamu laili zinatuondoka na zinatupita kwa sababu ya majukumu kama hayo.
Yeah.
Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, nasukuma wito, na ili ni kama tangazo ambalo nalitoa, lakini nalitoa katika mfumo wa darasa, sio tangazo la kibinafsi, bali ni tangazo la kukutakia wewe kheri ndugu yangu Muislamu. Alhamdulillah, kwa wale wenye kutumika, natoa tangazo na ninasema tumche Mwenyezi Mungu na tumuogope Mwenyezi Mungu na tujitahidi tu kuwa tunachukua likizo kazini, hasatan sana sana iwe ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sana zaidi iwe ni katika siku hizi 10 za mwisho. Narudia ndani ndugu zangu Waislamu, wito tena ni kwamba kazini kwetu sisi ambao labda tuna makazi, tuwe tunajitahidi kuwa tunachukua kitu kinaitwa likizo au congé vacation, yani katika hizi siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili mtu aweze kutafaragh na ibada za siku 10 hizi za mwisho, kwa sababu kama nilivyotanguliza darasa, wewe kama mja wa Allah tabaraka wa taala, wewe uliyejaaliwa kuudiriki mwezi mtukufu Ramadhani, ni juu yako, ni katika majukumu yako ujitahidi kiasi cha uwezo wako kuweza kuchukua likizo kazini kwako, yani katika siku 10 hizi za mwisho, ili utekeleze ibada kwa wingi na utekeleze ibada kwa kasa kabisa, ili Allah tabaraka wa taala aweze kujaalia katika yale ambayo ni akhiri. Huyo ni wito naitisha na ninaita wa ndugu zangu Waislamu, kina dada, kina kaka na kina baba na kina mama, Tusiwi tunachukua konje au likizo kazini kwa sababu tunataka labda kushuka Afrika au labda tuna yengine majukumu ambayo ni ya kidunia, alafu tunasahau ya kwamba hii ndiyo mida ambayo mtu inabidi atafara, yani nafsi yako uiachie na uhai wako umwachie Allah tabaraka wa taala. Ama kwa wale ambao wana nafasi kama hii ya kuwepo manyumbani, basi ni majukumu yao kuzidisha kheri na kuzidisha sala. Tuje kuona hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na ni vipi alikuwa akijitahidi kiasi zaidi ya jinsi alivyokuwa akijitahidi katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani au katika siku 20 za kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni majukumu kwetu sisi kama Waislamu tuweze kwa kweli kuandalia na siku hizo 10, yani awakhir al-ashr, yani siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni siku ambazo zilizobarikiwa na zikapewa cheo na zikapewa nafasi kubwa sana na Allah tabarak wa taala. Kwa nini? Kwa sababu katika hizo siku 10 kuna siku moja ambayo uzito wake tunataka tuujue, na ndio maana nikawa naita wito, nasema ndugu zangu Waislamu, kwa yule ambaye huwa anashughulika katika siku 10 za mwisho, basi ajitahidi kama itawezekana achukue likizo katika siku hizi, nazo zimeanza leo. Kama itakuwa bado, basi yani tafuta zile arrangement wewe na bosi au kazini kwako uweze kuomba tangalao, yani wiki ya mwisho ya mwezi mtukufu Ramadhani. Usichukue tu likizo katika siku ya Eid. Kweli siku ya Eid ni siku nzuri, ni siku kubwa, lakini siku 10 hizi ndugu zangu Waislamu ndizo siku nzito sana, na ndiyo siku za baraka, na ndiyo siku ambazo Allah tabarak wa taala anatuambia yani wa akhiruhu itqum minan nari, ni siku ambazo Allah anawafuta watu wale ambao huenda wangelikuwa katika wale ambao wangeliandikwa katika milango ya motoni. Kwa hiyo katika siku 10 hizi za mwisho Allah anachukua decision ya kuweza kuwatoa wale watu na kuto kuandika kato katika maisha yao mpaka kufa kwao, kuto kuandikwa katika milango ya nini? Milango ya motoni, au katika jambo tuliita waiting list ya watu ambao wanasubiriwa na wanangojelewa kuweza kuingia katika naru jahannam. Allah atukinge na moto huyo, Allahumma amin. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usiku huyu unaitwa katika siku hizi za mwisho ambapo wanapatikana Lailatul Qadr. Katika hadithi Sheikh Said Sabiq anatuambia fadluha, yani fadhili kwanza ya hiyo Lailatul Qadr, yani usiku wa Qadr unapatikana katika siku 10 hizi za mwisho katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani. Anatuambia Lailatul Qadri afdalu layali sana. Wengi kati yetu huwa tunatambua ya kwamba hiyo Lailatul Qadri au usiku wa makadara ni usiku bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Ndugu yangu Muislamu, hii ni fahamu isiyokuwa sahihi. Fahamu iliyokuwa sahihi ni kwamba huyo usiku wa Lailatul Qadri ubora wake ni ubora unapatikana katika mwaka mzima, yani mwaka mzima ambao mwanadamu anaishi ndani yake, basi usiku pekee uliboreshwa na ukathaminishwa na ukapewa cheo cha hali ya juu na Allah tabaraka wa taala katika mwaka huyo wa miezi 12. Basi moja kwa moja usiku pekee uliopewa cheo kikubwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo huyo usiku wa Lailatul Qadr. Haya ni mazungumzo ya mwalimu wetu Said Sabiqi. Kwa nini anatupa dalili katika kitabu chake? Allah tabaraka wa taala anatuambia inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna anzalnahu, hakika sisi, Allah anazungumza anasema hakika sisi tumeishusha au tumeiteremsha hiyo Qur'ani ambayo mnayoisoma fi lailatul qadri, katika usiku wa makadara au katika usiku wa qadri. Wama adraka ma lailatul qadri, Allah anauliza Je, ni kitu gani kitakujulisha au kitakufanya wewe udiriki kujua uzito au thamani ya usiku huyo wa Al-Qadr? Kisha Allah akatuambia Lailatul Qadri, usiku wa Qadri, khairun min alf shahri, ni kheri, usiku huyo ni kheri kulikoni miezi elfu. Miezi elfu, ndugu yangu msikilizaji, inalinganishwa na miaka 83 na siku tatu na miezi mitatu na siku tatu. Kwa hiyo takriban miaka 84 katika maisha ya mwanadamu. Subhanallah, huyo ni usiku mmoja. Kama utamuomba Allah tabaraka wa taala kwa moyo mkunjufu, kama alivyotwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakaye simama katika usiku huyo wa Al-Qadr, atakayejaliwa kupewa nafasi na Allah tabaraka wa taala kuwepo katika siku hiyo ya Lailatul Qadr ambayo tumeizungumzia, ndugu zangu Waislamu, ikipatikana katika siku hizi 10 za mwisho, ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man atakayejaliwa kusimama katika usiku huyo imanan, kwa imani ya kwamba atajaliwa kuweza kuupata usiku huyo, wahtisaban, na kuwa na matarajio na kuwa na kitumaini ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye atakayemlipa malipo atakayoyapata katika usiku huyo, basi awe yakini na awe na uhakika, wala asiwi na hofu wala wasiwasi ya kwamba kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake yote ambayo aliyotangulia. Wanavyoni wakasema, je, madhambi hayo ni madhambi yote kwa ujumla ama ni madhambi ambayo si yale makubwa makubwa, bali ni midhambi ile midogo midogo ndiyo ambayo mwanadamu atasamehewa? Lakini ndugu yangu Muislam, haki acha tusemea kwamba kwake Allah subhanahu wa ta'ala mizambi sio chochote wala lolote. Kubwa sana zaidi ambacho Bwana Mtume alizungumzia katika hadithi hii, akazungumzia imanan, ni mtu kuwa na yakini ya imani, kuwa na imani ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe, wahtisaban, na kuwa na matarajio na kuwa na kitumaini ya kwamba yale aliyoyatenda katika usiku huyo yamekubaliwa na atalipwa kwayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu msikilizaji, popote pale ulipo, hayo ni mazungumzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akitupa moyo ya kwamba yote tuliyotangulia Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukarimu wake na katika uwezo wake na katika utukufu wake ana uwezo wa kuweza kukusamehe yale ambayo yanaambatana na zile haki zake ulizoziangusha, yale ambayo yanaambatana na yale ambayo yeye Allah tabaraka wa taala ameyakataza, kama kuiba, kama kuzini, kama kuwasengenya watu, kama kuwateta watu. Lakini zile haki ambazo zinaambatana na wanadamu, hizo lazima uzirejeshe kwa wanadamu ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kusamehe, kwa mujibu wa hadithi ya habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban, yule atakayetafutana na hiyo lailatul qadr akiwa na imani ya kwamba atapata malipo, na akiwa na imani ya kwamba ataidiriki hiyo lailatul qadri, na akiwa na kitumaini na matarajio ya kwamba usiku huyo ataudiriki na Allah atamlipa kwayo, basi atambue kwamba Allah tayari atamsamehe madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, ili utambue ya kwamba usiku huyo yani inatosha kuwa una uzito na thamani kubwa, kwa sababu ndiyo usiku Qur'ani tukufu yote kwa ujumla iliteremshwa kutoka kwake Allah tabaraka wa taala mpaka hapo katika Baitul Atiq au katika Lawhil Mahfuz, mahala ambapo siri za maisha na siri za ulimwengu zinawekwa, na yote yaliyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala yanawekwa, yanahifadhiwa.
Alafu yanateremshwa duniani kutokana na mazingira tofauti. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha Qur'ani nzima na akaihifadhi katika nafasi hiyo. Basi baada ya kujiwa na kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Qur'ani ikaenda inashuka kutokana na mazingira na kutokana na vituko na kutokana na hali halisi ilikuwa ikimtokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo mwalimu akatuambia ya kwamba Qur'ani imeshushwa katika usiku huyo wa Lailatul Qadri, na ikaonekana ya kwamba hilo linatosha kuwa ni thamani nzito sana na fadhila kubwa sana, kwa sababu hayo ni maneno ya Allah tabarak wa taala yameshushwa katika usiku huyo, na bila shaka ndiyo maana usiku huyo ukapewa cheo kikubwa sana na Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo yule atakayeweza kusoma Qur'ani basi asome Qur'ani, na yule atakayeweza kuswali basi aswali kwa wingi, na yule atakayekuwa na shida zake basi azimkabidhi Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu ambaye mama una miaka na miaka hauzai, basi umepata nafasi katika usiku huyo, mlilie Allah tabaraka wa taala. Wewe ndugu yangu ambaye unalia wachumba miaka na miaka unatafuta mashariki na magharibi ya upati, basi ni chance hizo kupatikana katika siku hizo za awakhirul ashr min Ramadhan, katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu Ramadhani. Wewe ambaye unalia kazi na unalia ushomeri na unalia hali ya mazingira mazito sana ya kifedha, mlilie Allah tabaraka wa taala akurahisishie na akupe katika khazainihi. Yeye ana khazina nyingi sana ambazo anazitayarisha katika usiku huyo, ambapo alituambia ni usiku wa makadara, ili mtu akijaliwa kupata usiku huyo akadiriwe na Allah subhanahu wa ta'ala yale ambayo yaliyokuwa ni mazuri. Ewe ambayo umeshindwa kabisa kuachana na maasi, umejaribu na umejitahidi, lakini kila mara Ramadhani ikiisha unajikuta umerudi katika kufanya maasi, unajikuta umerudi katika kimada chako, umerudi katika girlfriend wako, au umerudi katika yule ambaye alikuwa akiitwa boyfriend. Basi mtake Allah subhanahu wa ta'ala akufunge kamba katika imani, akufunge kamba na minyororo, ili katika yale mabaya ambayo ulikuwa na ada kurejea katika mwezi baada ya mwezi mtukufu Ramadhani usirejee ndani. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akustiri, muombe Allah tabaraka wa ta'ala akuhifadhi. Ewe ndugu Muislamu ambaye una tabia ya kuwatongoza tongoza wake za watu, una tabia ya kuwatania tania wake za watu, hali ya kuwa labda waume zao hawapo, unasubiri subiri labda wake zao waume zao wameondoka, au wewe mwanamke ambaye una ada ya kuwatongoza waume za watu, mtake Allah msamaha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na uombe Allah ala ala usurudi katika tabia chafu na mbaya kama hiyo, kwa sababu hii ndio fursa unayo. Na Ramadhani mizani tumeanza 10 za mwisho, ina maana iko natuaga. Kwa hizo hizi ni chance za mwishoni, ili mtu aweze kumlilia Allah tabaraka wa taala, ili Allah aweze kutengeneza moyo wake na amtengeneze pia na yeye kadhalika. Ewe ambaye una tabia ya kupuuzia sala, wewe ambaye swala hauzijali, unazichangachanga, wala hauzijali kuzisali katika mida yake, mtake Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku wa Lailatul Qadri akupe nguvu na akupe moyo na akupatie ushujaa kabisa, na akupe decision ambayo itakuwa ni wewe kutokuachana na sala na kutokuzisali umezichanga changa. Haya ndio mambo ambayo tunaomba ndugu zangu Waislamu, tumlilie Allah tabaraka wa taala katika usiku huyo. Wewe ambaye labda hausomi Qur'ani isipokuwa katika mwezi wa Qur'ani, mlilie Allah tabaraka wa taala jinsi ulivyojitahidi katika kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mlilie Allah tabaraka wa taala aijalie sifa hiyo ya wewe kuisoma Qur'ani iwe ndio sifa ambayo utadumu nayo na mpaka ufe nayo insha Allahu, iwe ni katika maadili yako, iwe ni katika tabia zako kuisoma Qur'ani hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi udiriki mwingine mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, huyu ndiyo mwezi ambao tunaambiwa chochote kile ambacho tutakachotamani, kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imanan wa ihtisaban, kuwa na imani ya kwamba yote utakayoyaomba basi Allah atayapokea, na kuwa na matarajio ya kwamba yote utakayoyatenda Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwayo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, usijibani kumlilia Allah tabaraka wa taala. Je, unajua ya kwamba ukimlilia Allah katika siku 10 za mwisho kana kwamba umemlilia Allah miaka 30, miaka 83 au 84?
Je, unajua ukiisoma Qur'ani barabara katika siku 10 hizi za mwisho na ukajaaliwa kuudiriki huyo usiku wa Lailatul Qadr, unaandikiwa kama mtu ambaye aliyeisoma Qur'ani miaka 83. Ndugu yangu Muislam, unafahamu ya kwamba je, ataalamu, unajua ikiwa kwamba utatoa sadaka ikakutana na usiku huyo wa Lailatul Qadr, je, unatambua ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia thawabu za mtu ambaye aliyetoa sadaka kwa miaka 83 kwa kutoa sadaka mara moja tu? Ndugu yangu Muislamu, jitahidi na Allah akupe nguvu na atupe sote nguvu insha Allah. Tujitahidi kujikerebesha na kumlilia Allah na kumwomba Allah na kuzidi kumwomba Allah na kumtaraji Allah na kuzidi kumtaraji Allah tabaraka wa taala, na kumfikishia Mwenyezi Mungu mashtaka yetu na kumfikishia Mwenyezi Mungu malalamiko yetu, na tuzidi kumfikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malalamiko, maana ndiyo muda ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fahal min sa'ilin fa'u'tiya, je, kuna muombaji au muulizaji ili nimpe kwa kile ambacho anachokiomba? Wa hal min da'in fa'ujiba, na je, kuna mwenye kuomba ili nimjibie? Wa hal min mustaghfirin fa'aghfiru lah, na je, kuna yule ambaye ananitaka mimi msamaha ili niweze kumsamehe? Hayo ni malalamiko Allah anateremsha, au ni sauti yake Allah tabaraka wa taala anateremsha katika mida ya kabla alfajiri, hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaambiwa malaika wanashuka kwa wingi, wala hawajawahi kushuka duniani kiasi hicho. Wingi wao malaika au malak Jibril ndiye ambaye anaongoza, anatizama mahala ambapo duniani watu wanamlilia Allah kwa wingi, anawagawanya wa malaika, anawaambia hapa ndipo ambapo mfike. Manyumba ambayo kina mama wanakesha katika kumdhakiri Allah tabaraka wa taala, kina mama ambao wanabaki manyumbani wakiisoma Qur'ani, kina mama ambao wakibaki nyumbani na familia zao wakimlilia Allah, wakimsujudia Allah tabaraka wa taala, na wakimsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, na wakimhalili Allah tabaraka wa taala. Haya yote malaika wanaambizana, kuna nyumba ya fulani, kuna nyumba ya mzee fulani, basi shukeni kamtizame, katizameni na mbakieni hapo. Kazi yao ni nini? Wanasema rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka waqihim adhab aljahim. Ndugu zangu wasikilizaji, hizi ni dua ambazo malaika wanaomba, wanaombea watu ambao wanazamilia wakiogelea katika istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala misamaha. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tusifanyie upuuzi siku hizi ambazo ziko usoni, na kama vile nimezungumzia ndugu zangu Waislamu, siku hizo zinaanza katika usiku wa leo. Siku leo ya Jumamosi visimamo vinaanza insha Allah, kwa yule ambaye ataweza kudiriki, ama yule ambaye hataweza namsikilia masikitiko na namtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala amrahisishie. Lakini jitahidi kadiri ya uwezo Allah atakuwa amekujalia, ndugu yangu msikilizaji. Hivyo mwalimu akatwambia, yani na ni vizuri Muislamu ajitahidi kuwepo katika usiku huyo wa hizi 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini? Mwalimu anatuambia faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi talabiha fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, wa taqaddama annahu idha dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layla wa ayqadha ahla wa shadda mi'zara. Mambo matatu alikuwa na ada kuyafanya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu ambalo alikuwa na ada kulifanya Bwana Mtume, alikuwa ahya laila, yani alikuwa akikesha usiku mzima. Mtume alikuwa akikesha, yani bimaana anajitahidi katika ibada, yani kama alikuwa akisoma juzu moja anajitahidi kuzidisha majuzu mawili matatu hadi manne. Na kama alikuwa akivuta nyiradi kwa muda wa saa moja, anajitahidi kuzidisha kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala hata angalau kwa saa moja na nusu, saa mbili.
Na kama alikuwa akitoa sadaka, basi katika siku hizo alikuwa akijitahidi kutoa sadaka sana zaidi. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafunzo na ni maelekezo ambayo tunayafikishiwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili na sisi tuweze kumuiga, ili na sisi tuweze kufuata njia yake, angalau huenda tunaweza tukabarikiwa au tukatizamwa na Allah kwa jicho la rahma. Sasa ndugu yangu Muislamu, tabu gani unayo? Ni shida gani unayo? Alafu habari za hizi kwa tunaikaa tunazungumza mazungumzo ambayo hayana maana katika siku hizi za mwisho, tuziache. Na hata wakati tunapokuwa tunafuturu kama jamaa, futari ikiisha na bado tayari tumeshamalizana, alhamdulillah, Allah mlipe atakuwa yule ambaye anakuwa ametuandalia futari. Tusipotezi muda. Hiyo tabia tunayo, tusipotezi muda katika hizi siku 10 za mwisho sana sana. Mmepata futari, alhamdulillah. Mmepumzika kidogo, alhamdulillah. Mmeteremshia maji ya baridi, alhamdulillah. Mmeteremshia maziwa ya baridi, alhamdulillah. Aganeni, ondokeni, anzeni, shikamane na ibada, yani anza, usipoteze muda. Kwa hiyo hilo la kwanza alikuwa akilifanya nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama la pili, wa aiqadha ahla, na alikuwa akiamsha familia yake, wake zake akiwaamsha na watoto zake akiwaamsha. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Ili waweze kuchangia hizo rahamati na khairati na barakati ambazo zinakuja na malaika. Mtoto anapokuwa na swali, kumbuka mama yangu au baba yangu, thawabu zote hizo zinaingia katika baraka, zinaingia katika familia kama baraka. Kwa hiyo sana sana mke wako usimuachi, muamshe na yeye aamke aswali, muamshe na yeye aamke aswali, apate hizo khairati na barakati. Na mwanamama, mme wako muamshe na yeye aamke aswali, apate hizo khairati na barakati. Hayo ndiyo yalikuwa matendo ya kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatufunza jinsi ya kuweza kujijenga. Ama la mwisho kabisa anatuambia washadda almizar, yani anafunga kamba sawa sawa, yani anajiandaa sawa sawa, yani vifao vyote anaviweka karibu, anahakikisha usiku huyu nimeukesha na familia yangu nimeiamsha, alafu tools zile sawa unazifanya vizuri, alafu unahakikisha kwamba usiku tuko nao kwenda mbele, yani hakuna dakika wala sekundi za kuponyoka. Allah tujalie katika hao insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, ni mambo mazito, lakini siku 10 tu, siku 10. Allah anakupa miezi 11. Allah anakupa miezi 11. Anakuambia mja wangu, nimekuachia miezi 11. Yaani unalala saa zote, unakula saa zote, unacheka saa zote, unatania saa zote, yani mambo yote saa zote. Lakini Allah anakuambia sasa Ramadhani imeingia. Na hayo yote ndiyo zile 20 za mwanzo, kuna ile ambayo unaweza kufanya sawa, hamna wasiwasi, yani is acceptable. Lakini hii 10 ya mwisho sasa, yani yale yote ya achana nayo, jitahidi kushikamana na ibada ya Allah. Ni siku 10 tu peke yake. Jamani, yani hata niseme hata wanasemaga siku 10 kweli. Na ndio nilitanguliza nikasema lazima uchukue likizo kazini. Hauwezi kwenda kazini eti urudi nyumbani uko taabani khalis, eti utaweza kudiriki usiku, utakuwa kuna swali unalala, zile power hauna, ndio ile maandalizi tunasema, zile power zile energy hauna, ndio ile maandalizi ambayo inabidi ujiandae, uwe na nguvu, uko tayari kupambana na usiku huyo wa kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwalimu anatuambia hayo yalikuwa ni katika nini? Ni katika maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baadhi yetu huwa tuna ada kusema kwamba mimi najua Lailatul Qadri ni katika ule usiku wa 27. Na mwalimu akataka kutufunza jambo akatwambia, lakini huyo usiku ni usiku gani wa Lailatul Qadri?
Mwalimu moja kwa moja anasema lilulamai araun fi ta'yin hadhihi al-laila, yani wanavyoni wana miono tofauti kwa kutaka kupasisha ni usiku wa siku gani. Je, ni usiku wa 27 au ni usiku wa 23 au usiku wa 30? Yani mwalimu anatuambia wanavyoni na wenyewe hawana uhakika, wana miono yani vision zile tofauti, yani wanakhtilafiana kwa kupasisha usiku huo. Na hapa ndipo kuna siri, ndugu yangu Muislamu. Ukisikia kuna jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelificha au ameliweka au hakuliweka wazi, alafu ukasikia wanavyooni wanapelekana huku na huku au wanavutana katika usiku ni usiku gani, basi atambua ya kwamba kumbe kwa kutaka mimi nipate uhakika ya kwamba ule usiku nimeupata, kumbe mizani unapatikana katika zile siku 10, acha nijitahidi katika zile siku 10. Na ndio ilikuwa ni lengo la dini. Lakini mwalimu anatupa mistari, anasema aje? Ndio usikilize sasa. Anasema lilulamai ara'un fi ta'yin hadhihi al-layla faminhum man yara, kikosi cha kwanza au kundi la kwanza la wanavyoni wanasema annaha lailatul hadi wal 20, ya kwamba ni usiku wa 21. Ni usiku ngapi? Wa 21. Hiyo ni moja. Wa minhum man yara, na kati yao kuna wale ambao wanaona annaha lailatu thalith wal 20 au wal 20, ni usiku wa 23. Kwa hiyo una 21 kutokana, hilo ni kundi la kwanza la wanachuoni wanasema hiyo Lailatul Qadr ukitaka kuipata, yani wewe tafutana na siku ya ngapi? Ya 21. Kikundi cha pili kikasema hapana, ukitaka kupata Lailatul Qadri ili umfikishie Mwenyezi Mungu matatizo yako na shida zako na misukosuko yako yote, tafuta ule usiku wa 20 na ngapi? 23. Lakini sasa wanavyuoni wanasema hapana, wa minhum man yara, na kati yao, kati ya wanavyuoni kuna wale ambao wanaona kwamba annaha lailatul khamisi wal 20, ni usiku wa 20 na ngapi? 25. Yani usiku, yani le 25, yani tuna le 21 au le 23 au le 25. Yani hii ni miono tofauti ya wanavyuoni kuhusikana na usiku wa Lailatul Qadri, ni usiku gani? Na kuna baadhi wakasema wa minhum man dhahaba ila annaha lailatu tasi'i wal 20, na kuna baadhi yao wakasema ya kwamba ni usiku wa 29. Na kati yao wengine wakasema wa minhum man qala innaha tantaqilu fi layali alwitri min ashr alawakhir, usiku huyo unapatikana katika zile nyakati za witri, yani linatoka katika witri hii linaingia katika witri nyingine, linatoka katika witri hii linaingia katika witri nyingine, yani linaenda linatoka 21 linaingia 20 na ngapi? 23, linatoka katika 23 linaenda 25, 25, 29. Haya ndugu zangu Waislamu, ni maoni ya wanavyuoni. Mwalimu akatwambia wa aktharuhum ala lailati, lakini sasa mwalimu akapasisha naye anasema lakini wengi wao, yani majority au majority, wakapasisha ya kwamba usiku huyo wa Lailatul Qadri unapatikana katika usiku wa 27, 27 wa 27. Dalili yao ni hadithi iliyopokelewa na mtoto wa Umar anaitwa Abdullah ibn Umar. Anasemaje Abdullah ibn Umar? Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man kana mutaharriha, yule ambaye anatafutana na usiku huyo. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema atakaye kuwa anatafutana na usiku huyo, Atakayekuwa anapigana jihadi ili aupate usiku huyo, atakayetaka kuudiriki na kubarikiwa na kujaaliwa kuupata usiku huyo, hadithi ya Mtume inasema falyataharraha, basi autafute, aufanyie uvumbuzi katika usiku gani? Lailata sabi'i wal 20, katika usiku wa 27. Allah atuwezeshe ndugu zangu Waislamu tuupate usiku huyo sote kwa imani ya kwamba ni katika usiku wa 27, kama jinsi Abdullah ibn Umar anatuambia katika hadithi hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia atakayekuwa anataka kujaliwa kuupata usiku huyo basi autafute katika 27. Lakini je, hii inamaanisha kwamba mimi nitakapokuwa niko nyumbani ni relax katika siku za mwisho? Hapana, bali ninaombwa nizidishe ibada, bali ninaombwa ibada zangu ziwe kwa wingi, bali ninaombwa ibada zangu yani zifanye kwa juhudi za hali ya juu hata zaidi ya siku 20 zilizopita. Kwa nini? Kwa sababu ni katika siku ambazo zilizobarikiwa na Allah tabarak wa taala, ni katika siku ambazo Qur'ani imeshushwa ndani yake. Kwa hiyo tunaona ndugu zangu Waislamu ya kwamba huyu sahaba ambaye anaitwa Ubay ibn Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab ndiye sahaba ambaye alikuwa mara nyingi akimsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni katika anaitwa Sayyidul Qurra, yani katika wasomi wa Qur'ani wa hali ya juu, mabwana katika wale mabwana wa kuisoma Qur'ani vizuri. Anasemaje? Annahu qala an Ubay ibn Ka'ab annahu qala, ya kwamba alisema wallahi alladhi la ilaha illa hu, na apa kwa yule ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, innaha la fi Ramadan, hakika usiku huyo wa Lailatul Qadr unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yahlifu ma yustafna, anaapa anasema wa wallahi, na mimi ninaapa kwa jina la Allah, inni la a'lamu, hakika mimi ninajua, ay lailata hiya, usiku ambao ni wenyewe lailatu allati amarana rasulu sallallahu alaihi wasallam biqiyamiha, ni usiku ambao Bwana Mtume ametuamrisha tusiukosi, tusimame ndani yake, tusimamishe sala, tusimame tuswali. Ni usiku gani? Akasema hiya lailatu 27, ni usiku wa 27. Wa amaratuha, na alama zake, an tatlua ash-shamsi, ni jua, an tatlua ash-shamsu, ni jua kuchomoza, fi sabihati yaumiha, yani asubuhi yake, baidha, jua lenyewe ni leupe kabisa, la shuaa laha, halina mishali. Jua linawaka lakini ni leupe kabisa, lakini halina mishali mishali ya kusukuma sukuma, aidha mashariki au magharibi au kasini au kaskazini. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni masuala ambayo huyu Ubay ibn Ka'ab anaapa kabisa kwa jina lake Allah tabaraka wa taala ya kwamba ni katika usiku Mtume alikuwa akiwaambia wao wanaswali na wasimame katika usiku huyo. Na huyu Ubay ibn Ka'ab, kama nimekwambia ndugu zangu Waislamu, anaitwa Sayyidul Qurra, na mara nyingi sana huyu sahaba ndiye ambaye alimwambia Mtume, nikiomba dua nikuswalie mara ngapi? Nikuswalie nusu au nikuswalie robo au nikuswalie thuluth? Mpaka Mtume akamwambia ukiwa katika dua zako unaniswalia mimi, ndio dua zako zote kuniswalia, basi tambua kwamba utaingizwa peponi na utasamehewa madhambi yako na misukosuko yako yote itatoka, kwa sababu umeifanya dua yako kuwa ni kumswalia Mtume. Shida zako umezisahau, misukosuko yako umesahau, matatizo yako ya kimaisha umeyasahau yote, lakini unapoinua dua unasahau yote, bado unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Huyu ndiye sahaba ambaye aliyepewa kheri hii kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, yani natoa wito ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Aisha radhi za Allah ziwe juu yake, anasema pia qultu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nilimwambia siku moja Mtume nikamwambia araaita in alimtu ay lailatul qadr, akamwambia Mtume ikiwa kwamba nitajua kama tumeingia katika Lailatul Qadr yenyewe au katika zile siku 10 za mwisho. Akamwambia ma aqulu fiha, niseme nini ndani yake ya Rasulullah? Mtume akamwambia quli, sema ewe Aisha, Allahumma innaka afuwun, ewe Mwenyezi Mungu hakika wewe ni mwenye msamaha, tuhibbul afwa, unaopenda msamaha, fa'fu anni, basi nisamehe. Ndugu zangu Waislamu, usiku wa leo dua hii ndio Ndiyo dua ambayo unaombwa uombe, ndiyo dua ambayo unaombwa uripiti kila wakati, ambayo ni Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, innaka afuwun, hakika wewe ni mwenye msamaha, hakika wewe ni mwenye msamaha, tuhibbul afwa, unaupenda msamaha, fa'fu anni, basi nisamehe. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, au fa'fu anni, basi nisamehe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hilo ni ambalo nilipendelea tulichangie kwa siku ya leo, na ninaona mida yangu inaondoka, lakini kabla sijafunga, acha nizungumzie yani mada ya pili ambayo nilizungumzia hapo awali ya kwamba wengi wetu huwa tunaipuuzia. Mada yenyewe ni mada inaitwa al-i'tikaf. Yani itikafu ni nini ndugu zangu Waislamu? I'tikafu ni mtu yani shar'an, nazungumzia al-i'tikaf shar'an, yani ni mtu kukusudia nyumba ya Allah. Makusudio yako kukusudia nyumba ya Allah ni wewe kubaki humo ndani, unazidisha ibada, unazidisha dhikri, unazidisha ile ambayo ni akheri, unabaki humo ndani kwa muda wa siku 10, yani kuanzia kama siku ya leo mpaka mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani wewe hautoki msikitini, kula ni huko huko, shughuli ni huko huko, kila kitu ni humo ndani. Hili ni jambo ambalo wengi wetu sana tumelisahau na tumeliacha na tumelipuuzia kabisa, na ni jambo ambalo yani subhanallah Mtume sallallahu alayhi wasallama alizungumzia, na kwa kweli hata masahaba radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lao walilifanya katika maisha yao zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, unaweza ukafanya itikafu kama kweli hautaikaa siku 10, lakini unaweza ukafanya itikafu hata kuanzia mfano baada ya salat tarawih ukabaki msikitini mpaka alfajiri, ukaweka nia tu kama ni itikafu ambayo umeifanya hiyo katika muda huyo. Kwa hiyo na hiyo pia inakubaliwa, na hiyo pia ni itikafu. Kwa hiyo hili ni jambo naamini sitoingia kwa urefu sana, lakini ndugu zangu Waislamu, kama jinsi huwa kila siku tunakumbushana, yani haya ni maelekezo ya dini, maelekezo ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haki kweli tujitahidi, na hauwezi ukajua ndugu yangu Muislamu, yani on sait jamais, yani you never know, jambo ambalo tunalifanya katika maisha yetu, yani siku hizi ndio siku za baraka, na huenda Allah akakurahisishia jambo lako na akakufungulia milango ya kheri na akakuonesha njia nzuri na akakuthibitishia njia yake, ukawa katika wale ambao hawatobabaika katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zanguni wasikilizaji, kwa haya ambayo niliyozungumza na kwa haya ambayo niliyochangia na nyinyi, naamini hii sio Ramadhani, sio Jumamosi ya mwisho katika mwezi mtukufu Ramadhani, lakini ndiyo Jumamosi ya tatu, ndiyo Jumamosi itakayokuja, naamini ndio tutakuwa tunaagana, yani tunaaga mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa haya niliyoyatamka na kwa haya ambayo niliyazungumza, ndugu zanguni Waislamu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayathibitishe katika vifua vyetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaweke ndani yake nuru na yaikae katika vifua vyetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaweze kuyapatishia nafasi katika nafsi zetu, yaikae kwa ubaridi na usalama, na yatekelezwe kwa moyo mkunjufu, hali ya kuwa imani zetu malipo ni kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na matarajio yetu ni kwamba Allah yote ambayo tuliyotaraji kutoka kwake tutapokelewa insha Allah, na Allah atatuletea nayo kwa uwezo wake na nguvu zake. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tahirin ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, Sheikh Umar, nitashika na hayo insha Allah kwa siku leo, nikiacha labda dakika fulani fulani kwa wale ambao wanayakuuliza insha Allah. Allah walipe kila la khair. Tafadhali mashkura.
Naam Sheikh, shukran, barakallahu fik.
Wa
Nashukuru kwa kweli kwa nasaha hizi ambazo umezitoa au ukumbusho huu ambao kwa kweli wengi wetu tumeghafilika kwao. Nataraji kwamba tumefaidika leo insha Allah na maandalizi ya kutafuta huyo usiku uliokuwa bora ambao Lailatul Qadr utakuwa mzuri insha Allah siku hii ya leo au usiku huu.
Basi ndugu zangu Waislamu, kama mlivyomsikia shekhe, ikiwa yote ambaye ana swali anakaribishwa hivi sasa, na unaweza ukatumia namba, ukabonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili simu itoke kwenye mute na upate kusikika vizuri unapouliza swali lako, au unaweza kutumia namba zangu ukatuma ujumbe mfupi ambao ni 202 262 5134 nikakusomea swali lako insha Allahu taala. Naam, karibuni karibuni ndugu zetu.
Tangaza kwamba ni siku za kukaa itikafu katika masjid. Swala langu ni kwamba katika watu katika darasa zingine nilihudhuria, ilikuwa inasemekana kwamba Baitul Muqaddas.
Naomba samahani kidogo ndugu Muislam ambao unauliza swali lako, shekhe, laini imetoka kidogo, ngoja nimuunganishe tena ili upate kusikia swali lako insha Allah. Samahani kwa hilo.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tulikuwa tunajaribu kumuunga tena shekhe. Tayari naona amepatikana basi. Naam, karibu kuuliza swali lako inshallah.
Naam, barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swala langu ni kwamba kama vile nilivyokuwa nauliza, nimeulizwa na nimesikia mara mingi kwamba siku za itikafu katika watu walizohudhuria ni kwamba walijulishwa kwamba itikafu ni sawa, lakini itikafu ina misikiti ambayo inakubaliwa kukaa ndani katika mida ya itikafu, ikiwa ni imani na nia ya itikafu. Inasemekana kwamba wanavyoni wengine wanasema kwamba itikafu inakaliwa katika misikiti miwili ambayo ni Masjidi Nabawi na Masjidi Al-Aqsa. Je, kuna dalili zozote ambazo zinazokubalia kila Muislamu kukaa itikafu katika masjidi zozote, au kuna dalili ambayo inakubalia mtu kuwa anaweza akafanya itikafu nyumbani kwake? Hiyo ndio swala langu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran ndugu Muislam, swali lako lizuri kabisa. Nataraji kwamba shekhe ata majibu ambayo kwamba yatafaidisha inshallah Waislamu ambao tunasikiliza. Sheikh Hussein, karibu. Naam, Sheikh Hussein, karibu. Unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili upate kusikika vizuri kama umeshaingia kwenye line inshallah. Jaribu hivi. Halo? Halo?
Naam, ndugu yangu Muislam, naona bado tunajaribu kumuunga Sheikh kwenye line tena. Inshallah tuzidi kufanya subira, tutakuwa nayo inshallah muda usiokuwa mrefu.
Naam, Omar.
Naam, Sheikh Hussein, kuna suala ambalo limejitokeza.
Samahani Sheikh, mimi tangu kweli.
Samahani kwa kweli, naona mitambo ilikuwa imekataa yani.
Khair khair zote inshallah. Naam, jazakumullah khair.
Inshallah.
Naam.
Naam, basi karibu tena. Ni kwamba kuna ndugu Muislamu ambaye kwamba ameuliza swali kuhusiana na itikafu.
Naam.
Ningependa kumkaribisha tena ili arejee swali lake na upate kulisikia vizuri ili inshallah tupate kupata faida mtakapolijibu.
Bila shaka.
Naam, karibu Sheikh.
Naam, naam.
Swala langu ni kwamba kuhusu itikafu kama vile Sheikh amegusia, ya maana kuna darasa ambazo tulizohudhuria mara mingi wakiwa wanasema kwamba itikafu inakaa kwenye masjidi mbili katika duniani, ikiwemo Masjidi Nabawi na Masjidi Al-Aqsa.
Naam. Naam.
Lakini imekuja kupatikana kwamba kuna wengine baadhi ya sijui kama ni wanavyoni au ni watu ambao wanajisikia tu imani ya kusema kwamba fanya ibada inaweza ikafanywa popote, wakaamua kuwa watafanya itikafu katika masjidi za kwao, na baadhi yao kuna wengine wanafanya itikafu katika manyumba zao, kwa sababu yote ni ibada, yani ni kufanya zikiri na kuzidi kusoma Qur'an. Sasa hapo ndipo nilikuwa na kwamba kuna dalili ambazo zinaturuhusu kufanya itikafu popote ambapo tulipo, au ni maalumu tu ni kwa zile masjidi mbili.
Naam, naam.
Hiyo ndio ilikuwa swali langu Sheikh. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh wangu, nadhani ndugu yangu Bwana Abu, Allah akupe kila kheri Sheikh. Kwa kujibu swali la ndugu yetu, masuala ya kwa sababu mwalimu na hilo jambo pia na yeye alizungumzia katika darasa lake akasema almu'takifu yalzam makana min almasjid wa yansib fihi alkhayma, lakini hiyo sio mada. Akazungumzia katika mada nyingine akasema nadhru al-i'tikaf fi masjid muayyan, yani wakati unapoweka yani nia, kwa sababu lazima utangulize nia itikafu. Yani je, msikiti ambao unataka ufanyie itikafu ni lazima uwe msikiti yani fulani au sio lazima? Ndio tunafuata darasa. Mwalimu anasemaje? Anatuambia man nadhara al-i'tikaf fi al-masjid al-haram au al-masjid an-nabawi au al-masjid al-aqsa wajaba alayhi al-wafa binadhrihi fi al-masjid alladhi ayyanahu liqawli rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yani ikiwa kwamba wewe utatoa yani nia, ukaweka nia au ukaweka nadhiri. Nadhiri bimaana ya kwamba mimi ikiwa kwamba nitajaliwa mfano kumpata mtoto wa kiume, natoa nadhiri ya kufanya itikafu katika msikiti wa Maka, au natoa nadhiri ya kufanya itikafu katika msikiti wa Mtume ambao ni Masjid al-Madina, au natoa nadhiri kwamba utafanya itikafu katika Masjid al-Aqsa ambao unapatikana Palestine. Hapa mwalimu anatuambia wajaba alayhi alwafa binadhrihi fil masjid alladhi ayyanahu, unawajibika, inakuwa ni wajibu wewe kwa sababu umetoa nadhiri na ile nadhiri yako alhamdulillah Allah ameitimiza au amekukamilishia. Kwa hiyo mizali ulitoa nadhiri na nadhiri yako ilikuwa inaambatana na kuikaa itikafu msikiti wa Maka, kwa hiyo lazima ile itikafu ifanyiwe katika msikiti wa Maka. Na kama utakuwa umeweka nadhiri yako ufanye nadhiri, yani ikiwa Mwenyezi Mungu atakujalia akutimizia jambo lako, uko umenuia kufanya itikafu katika msikiti wa Madina, msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, unalazimika, unawajibika kufanya itikafu katika msikiti huu. Au ukasema mimi ikiwa Allah ataniwezesha kusafiri mfano kwenda nchi kadhaa au kumpata mke, basi mimi nitafanya, natoa nadhiri ya kwamba nitafanya itikafu katika msikiti wa Aqsa ambao unapatikana Palestine. Katika hali kama hizi mwalimu anatuambia hapo unalazimika, unawajibika, na unachunguza na kutana kwamba masuala haya yanaambatana na nadhiri, lakini nadhiri hiyo ni kuishikamanisha na ibada ya itikafu. Lakini mwalimu akatuambia kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, mtu hasafiri au hafungi safari maalumu kwa ajili ya jambo fulani kwenda kwenye msikiti wowote isipokuwa misikiti mitatu. Hiyo misikiti mitatu Mtume alizungumzia. Yani mfano mimi siwezi nikafunga safari kutoka hapa Kanada naenda Marekani eti naenda kusali katika msikiti unapatikana katika state fulani, huo msikiti una jina la Bilali, alafu nafunga safari, nia yangu na madhumuni yangu nikasalie katika ule msikiti rakaa mbili. Hapana, hilo jambo halisihi, na ukifanya hivyo ni makosa kidini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya kwamba misikiti ambayo inanuiwa, yani mtu unatia nia, unaazimia na unajiandaa kihali na mali na matumizi iwezekanavyo, ni misikiti mitatu duniani. Msikiti wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia al-Masjidul Haram, ni msikiti unaopatikana Makka ambao unaitwa Masjidul Haram. Huo ni msikiti wa kwanza. Na akatuambia wal Masjidul Aqsa, na msikiti wa Aqsa ambao ulitengenezwa na Nabii Suleiman, yani wa hapo Palestine. Na msikiti wa tatu akatuambia wa masjidi hadha, na msikiti wangu huyu. Yani hiyo ndio misikiti ambayo mtu kweli anaponuia au anapoazimia kufanya jambo la kwenda kutembelea misikiti mikuu duniani kwa ajili ya kupata radhi za Allah na kwa ajili ya kupata rahma za Allah, hiyo ndio misikiti mitatu ambayo analazimika kutembelea. Tukote. Ama idha nadhara al-i'tikaf fi ghairi hadhihi al-masajid, lakini mtu ametia nadhri, umetia nadhri yani kinyume na misikiti hiyo mitatu, yani haukutia nadhri kwamba Allah kukuwezesha jambo fulani utafanya itikafu katika msikiti wa Maka mfano, au msikiti wa Madina au msikiti wa Aqsa. Mwalimu anatuambia fi ghairi hadhihi almasajid thalatha fala yajibu alayhi al-i'tikaf fi almasjid alladhi ayyanahu, yani sio lazima yani wewe ufanye itikafu katika ule msikiti ambapo sio katika misikiti mitatu. Kama utakuwa umetia nadhri, kama utafanya itikafu Allah kiwezesha, mfano mimi nasema Allah kiwezesha, Allah kinijalia kupata mtoto, natia nadhri ya kwamba nitaswalia msikiti wa barabara ya 13 pale Buyenzi, mfano yani. Yani katika hali kama hiyo, kwa sababu ule msikiti wa Buyenzi wa barabara 13 si katika ile misikiti mitatu mitukufu duniani. Kwa hiyo hapa haulazimiki kwenda kufanyia itikafu katika ule msikiti. Sawa. Wa alayhi an ya'takifa fi ayi masjidin sha, yani wewe unaweza kufanya itikafu katika msikiti wowote ule unaoutaka, msikiti wowote ule unaoutaka. Na kadhalika tuambia li anna Allah ta'ala lam yaj'al li'ibadatihi makanan muayyana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakujalia ibada hiyo ya itikafu kinyume na misikiti mitatu, yani sehemu maalumu khasa. Kwa hiyo sehemu yoyote pale ambapo unaweza ukajaliwa kufika kinyume na hizo sehemu tatu duniani, unaweza ukafanya itikafu na unaweza usifanye hata kama utakuwa umeweka nadhiri. Waliannahu la fadla limasjid min almasjid ala almasjid akhar, hakuna yani hauwezi kuboresha huyo msikiti ni bora kuliko huyu kinyume na ile misikiti mitatu. Hata ile misikiti mitatu na yenyewe ina daraja yao. Wa kwanza ni msikiti Makka pale Masjid al-Haram, daraja ya kwanza, na daraja ya pili ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ama msikiti wa tatu ni msikiti wa huko Palestine ambao unaitwa Masjidu Al-Aqsa, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyothibiti kabisa anatuambia salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fima siwahu min almasjidi illa almasjid alharam. Yani sala katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Shekhe, ukijaliwa kuswali katika msikiti wa Bwana Mtume, tunakwambia basi swala yako hiyo ina thamani mara 1000 kulikoni kuswali katika msikiti wowote duniani isipokuwa Masjid al-Aqsa, Masjid al-Haram, au salatu fi al-Masjid al-Haram afdal min salati fi masjid hadha bi 100 salah. Yani subhanallah, na msikiti kwa sala katika msikiti wa Makka, mtu anatuambia kwamba ni bora sana zaidi, yani min salati fi masjidi hadha bi 100 salah, yani ni bora sana zaidi mara 100 kulikoni kuswalia katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani unaona fadhila ambazo zinapatikana, bimaana mtu akiswali rakaa moja katika msikiti wa Mtume, basi ile rakaa fadhila zake inapewa fadhila mara 1000 kuliko kusalia yani sala hiyo hiyo au rakaa mbili hizo katika msikiti wowote. Na ukiswalia katika Masjid al-Haram, bimaana unapewa fadhila, yani rakaa mbili katika Masjid al-Haram zinapewa thawabu na thamani ya sala 100 kuliko yule ambaye anayesalia katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yani katika maana au nyingine unapata faida shekhe wangu ya kwamba haulazimiki kufanya i'tikafu katika msikiti wowote ule isipokuwa katika ile misikiti ambayo utakuwa umeweka nadhiri. Yani nadhiri kama tunafahamu katika dini, yani wakati unapokuwa uko na ahadi ya jambo alafu Allah akawa amekukamilishia au lile jambo akalitimiza na likakutokea katika maisha yako, hapo inakubidi wewe utekeleze yani ahadi uliyoitoa ya kwamba utaswalia itikafu katika msikiti wa Maka au msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au msikiti wa Al-Aqsa katika nchi ya Palestine. Yani haya yote yani ni kwamba yanakupatia picha iliyokuwa wazi ya kwamba msikiti wowote shekhe wangu unaweza ukaingia na ukafanya i'tikafu. Na i'tikafu maana yake wewe kuingia ndani ukiwa na madhumuni na makusudio ya kuikaa ndani ili uzidishe ibada, pasipokuwa na connection na watu wa nje, pasipokuwa na connection na familia yako, pasipokuwa na connection tena na dunia. Ina maana ni wewe na ndani na ndani na wewe, msikitini hautoki mpaka hiyo siku ya mwisho. Kwa hiyo msikiti wowote ule ambao una nafasi ya kufanya itikafu na masharti haya ukayatimiza, basi moja kwa moja wewe unakuwa umepata thawabu za kuweza kufika katika yale maeneo na thawabu zako zinakuwa zimekamilika kama mtu ambaye aliyefanya itikafu kamilan kamilan, na thawabu zinakuwa nyingi sana kama jinsi alivyotuambia na akatufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam, Sheikh Hussein, shukran. Tunashukuru kwa kuliweka swali hili wazi kabisa. Nataraji kwamba ndugu yetu aliyouliza amefaidika insha Allah. Basi kama kuna lolote la kuongezea anakaribishwa insha Allah hivi sasa. Naam. Kuna ndugu yetu mwingine ambaye alikuwa anataka kuzungumza, sijui kama bado ana swali au bado kwenye line, anakaribishwa hivi sasa.
Labda Sheikh Omar, kuna jambo ambalo nataka nilete wazi ili labda tufaidike, na inaweza kuwa ndio la mwisho labda katika yale ambayo tuliyazungumza. Ni kwamba miongoni mwa aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumzia swali la al-i'tikaf aliposema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, yani katika sura al-Baqara, katika zile aya za at-talaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi sana wala tubashiruhunna, yani wala msiwaingilii wake zenu, wa antum aakifuna fil masajid, hali ya kuwa mpo katika ibada ya i'tikafu misikitini. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Swali hili watu wanataka jiuliza, huyo ni mtu gani ambaye anaweza kuwa yuko msikitini alafu anafanya yani vituko kama hivyo vya kukutana na mke wake? Bila shaka swali hili subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala labda alijua kuna wale watu ambao wana misikiti au wana zile sehemu za kusalia katika manyumba zao, Bimaana mtu amejenga nyumba yake, naam ndio, lakini kwenye basement, kwenye susol kafanya kwamba ni musalla, sehemu ya kusalia, na ile sehemu hamna ubaya, watu wanaweza kufanya itikafu. Mizani ni sehemu ambapo inajulikana ni sehemu ya ibada. Kwa hiyo kuna mtu labda anaweza kuwa ameikaa pale, ni building ni kubwa, sawa eh? Kwa hiyo mtu akawa anaikaa kwenye building alafu chini kwenye basement ni sehemu ya kuswali, na akawa ameazimia kufanya itikafu. Lakini huyu mtu akadai ya kwamba mimi mke wangu anaikaa dauri ya kwanza tu hapo, yani first floor yani. Kwa hiyo naweza nikamzungukia nikapanda kwenye dauri ya kwanza yani. Alafu kwa sababu yeye kiitikadi ya kwamba hajatoka nje, lakini Allah tabarak wa taala alipokusudia wa antum aakifuna fil masajid, hali ya kuwa na nyinyi mpo katika ibada ya itikafu misikitini. Yani hata wewe ambaye itikafu yako unaifanyia katika basement ambapo ni mahala pa ibada au ni sehemu pa kufanyia ibada, pamoja na hayo hauwezi ukasema ya kwamba mimi midhali mke wako anaikani hapo juu ni katika building sijatoka, acha nimzungukie kiibada, yani nakusudia ibada ya mwili. Haya yote yanakatazwa. Fardhan ya kwamba wewe una nafasi katika nyumba yako, nyumba yako hiyo umeijalia kwamba ni nyumba alkhala, yani ni sehemu yako peke yako kwa ibada, na ukatia manuizi ukasema innamal a'malu, kama alivyotuambia Mtume, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo chumba chako hicho ukamwambia mke wako, hicho chumba mimi nitaikaa ndani, nitakuwa natekeleza ibada, yani mtakuwa mnashuka na familia tunafanya ibada humo ndani ili nipate thawabu za jamaa. Mizani ni kwako na umenuia kufanya itikafu. Sasa swali ni hili, hiyo hiyo sehemu ambapo wewe unaikaa unafanya itikafu, unaomba usitoki nje, unaomba usiwi unaonana na mke wako, unaomba usiwi unazungumza na mke wako mazungumzo ya kidunia, yani disconnection ya kuenea kabisa, kana kwamba wewe haupo. Na hapo inamaanisha kwamba utakapokuwa katika ibada hiyo lazima uhakikishe kwamba mahitaji yao yote yamekwisha, yani umewakabidhi, kama ni masuala kwenda kuenea, kama ni hela za mahitaji yote, wewe unakuwa ni ibada kwenda mbele, ni wewe na Allah na Allah na wewe, yani mke wako na familia na watoto, unakuwa haujali wala haujui kama wapo. Lakini hali kama hizo ni katika wale ambao wamejaliwa. Naamini mtu ambaye anakaa katika mazingira kama hayo huenda yani anaweza akafitinika au akaghafilika kwa hali nyingine, akajikuta kulikoni kurakizi na kufocus katika ibada, huku anaweza akatamka yale ambayo sio katika ibada. Kwa hiyo ni vyema sana zaidi awe sehemu ambapo ni sehemu za ibada, ambapo anaweza kuwa na Waislamu wenzake wakawa wanakumbushana mawili matatu kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hilo nitaka niliweke wazi pia, ili yule ambaye atakuwa yuko tayari anaweza akalitekeleza. Na miongoni mwa masharti tu chapchap cha Umar ni kwamba sharti ya kwanza an yakuna musliman, mtu huyo ambaye anataka kutekeleza ibada ya itikafu au ni Muislamu, mumayyizan tahiran min aljanaba, na ni mtu ambaye awe ni mtu anafahamu, akili yake imekaa imara, hali ya kuwa ametahirika kunako janaba. Janaba maana ya kwamba asiwi katika janaba ya hali yoyote, na asiwi katika siku zake kama na kina mama, asiwi katika hedhi au katika nifasi. Fala yasihu min kafirin wala sabiyin ghairu mumayyizin wala junubun wala haidun wala nufasa. Yani haya ni mambo ambayo yapo, lakini kama mtu yuko katika nini, katika itikafu alafu amelala kisha akajiotea, bila shaka kama kawaida anaoga alafu anaendelea na itikafu yake, na insha Allah Allah taqabbal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Hussein, barakallahu fik kwa kuliweka swali hilo kwa mapana zaidi. Basi swali lenye kufuata natoka kwa kaka yetu Salum Bakari, karibu.
Jazakumullahu khairan. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Salim, tafadhali.
Shukran kaka, na shukran sana kwa darasa la leo kaka.
Jazakumullahu khair. Allah yajzakum khair Sheikh.
Allahumma amin. Mimi swali langu ni mawaidha nilikuwa nasikiliza kwa siku ya leo.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka nihakikishe kama ni kweli au si kweli.
Naam.
Mawaidha ilikuwa inahusia kuhusu hizi siku 10 za siku 10 bora.
Naam. Naam.
Yaani kuhusu ile usiku wa Lailatul Qadr.
Naam.
Yaani shehe mwenyewe kwa nasikiliza amesema kuwa inaanzaga ile siku ya Lailatul Qadr inaanzaga baada ya adhana ya Maghrib na inamalizika, yani inamalizika baada ya adhana ya Fajr.
Naam. Naam.
Nataka kuhakikisha kama ni kweli au si kweli.
Naam. Naam.
Yaani hata nifahamu zaidi.
Sawa sasa wangu. Allah kulipe kila khairi. Na bila shaka masuala hayo ni kwamba tunazungumzia ni Laila, ni usiku, na katika dini Sheikh anapozungumza ni kweli kabisa. Yaani ukipiga mahesabu, sisi tunapiga hesabu ya kwamba, na ndio maana huwa tunafuturu baada ya kuwa jua limezama. Sawa, jua likizama tunafuturu, ina maana yani siku tumemaliza, na hivyo tunaelekea siku nyingine mpya kwa mujibu wa mafunzo ya kidini. Kwa hiyo moja kwa moja Sheikh wangu, lakini hapa kuna jambo ambalo lazima tuliweke wazi. Hauwezi ukaweka kauli ya kusema kwamba Lailatul Qadri inapatikana yani katika mida hiyo, uwezekano kuweza kupatikana mfano baina ya maghribi na al-isha. Tuko kishamu. Na ukisema hivyo kuna uwezekano kadhalika yani Lailatul Qadri ikapatikana yani baada ya mtu tu kuswali baina ya al-isha na tarawih. Lakini uhakika wa mambo na uhakika wa uhakika ni kwamba yani usiku huyo ndio maana ulifichwa, ila katika njia au zingine inasemekana ya kwamba mtu aanze kuutafuta baada ya sala ya tarawih, unaelekea huko yani hata matla al-fajr, mpaka kuchomoza kwa nini? Kwa alfajiri. Bimaana hapa mtu anaanza mapambano ya kumuomba Allah tabaraka wa taala, na ndio maana ukitizama visimamo vya usiku vinaanza katikati ya usiku, kana kwamba kwanza ni qiyamu laili, ni visimamo vya usiku, na kwa hiyo moja kwa moja ndio watu wanakuwa wametafarahi kabisa kuweza kuitafuta usiku huyo. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kupatia waziwazi ya kwamba itakuwa ni vigumu ili watu waweze kudiriki usiku huyo katika hiyo mida, kwanza baada ya swala ya maghribi, baina ya maghribi na al-isha, watu tunashughulika na nini? Na iftar. Kwa hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala katika rahma zake hawezi akajalia jambo ambalo anajua waja wake wameshughulika na jambo lingine katika hapo katikati. Hilo ni la kwanza. Ama la pili ni kwamba sisi tunakuwa tumeshughulika, baada ya hapo tunaingia kusali al-isha, tunakuwa tunashughulika na nini? Tunashughulika pia kadhalika na sala ya al-isha, mabaina al-isha na tarawih, tunakuwa katika ibada kama hizo. Lakini shekhe wangu, kama vile mashekhe wetu wengi sana walizungumzia kwamba kisimamo au tahajudi inaanza ni moja kwa moja baada ya al-isha. Yani tarawih tunayoswali na yenyewe pia inahesabiwa kama nini? Ni kama tahajjudi. Tahajjudi ni mtu kufanya jitihada kufanya ibada baada ya zile ibada zilizofaradhishiwa za Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo moja kwa moja naweza nikapasisha kwa mujibu wa maoni ambayo wanavyoni wengi wanakusudia ya kwamba baada ya isha mpaka hapo jua litakapo alfajiri itakapoingia, hapo kwa kweli ndipo tunajitahidi kuweza kutekeleza ibada. Na haitoshi, katika hadithi tuliyoisoma ni kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia, yani katika hadithi tuliyosoma anatuambia ahya lailahu wa ayqadha ahla, bimaana alikuwa akikesha usiku wake. Katika kukesha yeye alikuwa anakesha, lakini katika kukesha pia anaamsha familia. Ina maana familia inakuwa imelala, alafu anaiamsha ili na yenyewe ianze ibada. Bimaana kuna wale ambao baada ya kusali tarawih wanaelekea manyumbani, wanapumzika kidogo ili wapate nguvu, alafu wanaamshana sasa. Na hii inaonekana kwamba ndio ilikuwa asili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapoamshana ndipo hapo sasa tunazianza hizo ibada, na Allah ametuambia katika sura yani wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Yani Allah ametuambia kwamba malaika wanashuka katika usiku huyu. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala, je, ametuambia ni muda gani? Lakini tutachukulia kama ni ule muda ambapo watu sasa inabidi tuamke, yani tuzidishe ibada na tutekeleze katika yale ambayo tumeambiwa tuweze kufanya, katika kusali sana, katika kusoma Qur'an sana na kutaka kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa wingi. Hiyo ni katika na mimi hapa Sheikh wangu swali lako ili liwe mwazi, sitaki nijibu kwamba ni ukweli au sio ukweli. Shekhe anaweza kuwa amepatia na shekhe katika jitihada anaweza kuwa amepitiwa, lakini yanayozungumzwa hapa ni jitihada ya wanavyuoni, kwa sababu hakuna kauli iliyokuwa yani hasman iliyokata yani ukweli na kuonyesha kwamba inaanza muda fulani. Hiyo ni dalili ya kwamba mizani hakuna muda maalum. Baada ya kuswali tarawih, baada ya kuswali al-isha, zile sala unazoswali za tarawih ni tahajjudi, na unapolala unaamka, hiyo inaitwa qiyamul layl, ili tuwe wazi. Na Allah akatwambia wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Yani ndio tunauliza kwamba usiku umelala kidogo, kisha unaamka unafanya ijtihada sasa ya kuweza kumlilia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mithali hakuna uhakikisho, na yale yote yanarejelea hata katika zile siku, lakini tumeona katika siku ambayo imepasishwa ni siku ya 27 kwa mujibu wa hadithi ya Abdullah ibn Umar na kwa mujibu wa hadithi ya Ubay ibn Ka'ab. Hawa ni masahaba vigogo kabisa, wanasema ya kwamba ni 27 kutokana na mazungumzo ambayo wameyasikia kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama muda na saa ambayo Lailatul Qadr inaanzia, ikiwa kwamba tumeshindwa kukubaliana sote kunako siku, itakuwaje tujue ni nyakati gani? Lakini nyakati zilipasishwa ni nyakati ya baada ya salati al-isha, kwa sababu ndiyo tahajudi zinakubalika, zinaanza na waja wa Allah wanaanza kumlilia Allah tabaraka wa taala. Kwa ufupi tu ndugu yangu, jitahidi sana kwa wingi wakati utakapokuwa unapiga zile tarawih, umo humo ndani umuombe Allah tabaraka wa taala, alafu uunganishe tena kama itawezekana na ibada zingine, na kama utapendelea kuamka ulale upumzike, umuombe Allah. Na kama Mtume alituambia innamal a'malu binniyat, kama kweli una nia ya kupata usiku huyo, basi Allah atakufanikisha na utaangukia, na Allah tuwezeshe sote kuweza kudiriki usiku huyo inshallah. Naam,
Shukrani sana Sheikh wangu. Sheikh Omar, nadhani kajiongeza ngine swali Sheikh Omar.
Allah barik fikum, jazakallah.
Kama muda wa shekhe unaruhusu bila shaka unakaribishwa.
Naam, karibu Sheikh Salim.
Sheikh Hussein, nimefuata darasa kwa makini. Sasa swali nilikuwa hata nikuulize kwa yani kutokea na darasa umetoa.
Naam. Naam.
Umesema ni yani kusali ule, yani kusali kuamka kusali usiku. Sasa swali yangu ni ile hapa.
Naam.
Ni bora zaidi kufanyia kusalia kubakia msikitini au nyumbani?
Naam.
Kwa sababu kwa kufuata simuongea, nyumbani unaweza kuamsha familia na watoto ili na wenyewe wafaidike kwa wao wa usiku huyu.
Naam.
Lakini ukiwa msikitini wanaweza ukaa hautajua kama wamesali au hawezi kujua kama wameamka au hawakuamka.
Naam.
Sasa ni bora zaidi nyumbani au msikitini?
Sawa kabisa. Swali zuri sana.
Yani swala bora kwa wanaume ni kusalia, pamoja na kuwa ni nafila, ni bora mtu aisalie nyumbani, lakini kwa sababu mtu anajitahidi kwenda msikitini, kwa sababu tunaisali kwa ujumla na tunaisali jamaa, inakuwa inapatia mtu nguvu kiasi fulani. Na kama mfano wewe utaona umeamka, na ulipoamka anachokusudia Bwana Mtume, umeamka alafu kabla ya kuondoka unaacha umemwamsha mke na watoto. Sio watu wote shikwangu.
Ndio.
Ina maana mimi nimeamka, nimetawadha, nimejiandaa, niko tayari kuondoka, lakini kabla sijaondoka nahakikisha mke amesimama imara kwenye msala na familia imesimama imara kwenye msala, wanaswali na wao, huku naelekea msikitini kuswali, lakini na yakini na imani ya kwamba na mke wangu alhamdulillah nimeacha, nimemwamsha na familia, na wao pia wanatekeleza ibada. Hilo ni la kwanza. Lakini sasa shekhe wangu, hamna ubaya wowote kwa sababu ni swala ya nafila, na kama unakumbuka katika ibada tulizozisoma, yani salatu nawafili ni bora na ni vizuri zitekelezewe wapi? Manyumbani. Kama nguvu hizo zipo za kuweza kuwa imamu na kuwaongoza na kuwaelekeza familia, ukaswali nao manyumbani na ikawa ni kheri na ikawa ni vizuri sana, basi hamna ubaya wowote shekhe wangu. Yani swali nyumbani, waswalishe, wasimamishe, waombe dua, yani omba dua, muombe dua kwa wingi, kwa sababu ni sunna kusalia manyumbani katika sala ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alituambia, yani la taj'alu buyutakum maqabir, msiyajalii au msiyafanyi manyumba yenu kuwa makaburi. Kwa hiyo nafasi ikipatikana shekhe wangu, na uwezo upo na kuswalisha kisimamo kabisa kama inavyotakikana, uwezo huo upo, basi tendea nyumbani na fanya nyumbani. Na kama unaona kwamba ukiwa nyumbani utakuwa unasoma sura fupi fupi, na huenda labda hautahisi kama uko katika ibada kabisa, na huenda ukaona ya kwamba unaweza kupiga zako rakaa mbili tatu, ukamwambia madame, sasa nasikia nimechoka, acha tulale kidogo, basi itakuwa ni vizuri sana zaidi, yani uende msikitini, yani hakikisha kwamba ibada zako masha Allahu unapiga mpaka matla alfajiri, uko pamoja na jamaa. Ikibidi alhamdulillah, maimamu wanaachia watu kurudi manyumbani, angalau watadaku nini, hivyo inakuwa ni kheri sana zaidi. Na ule muda labda utakapokuwa umerudi nyumbani, ndio muda wa daku saa 1 au saa 1:30 kabla alfajiri, muamshe mke naye ataangalau rakaa 4, rakaa 6, rakaa 8, aswali muombe Allah tabaraka wa taala. Haya ndiyo mafunzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akatuambia rahimallahu mra'an, Mwenyezi Mungu amrehemu mja. Kazi yake ilikuwa ni nini? Kazi yake ilikuwa ni kuamka kuswali usiku, alafu akimwamsha mke wake usingizi mzito, alafu anachukua maji anamdondoshea kwenye macho, alafu mke wake anaamka anaswali, alafu wanaswali wote pamoja wakimwelekea Allah tabaraka wa taala. Na Mtume akatuambia wa rahimallahu imra'atan, na Mwenyezi Mungu pia kadhalika mrehemu mwanamke ambaye alikuwa na kazi. Kazi yake ni nini? Alikuwa na kazi ya kuamka kusali usiku, na kadhalika alipokuwa akiamka anamwamsha na mke wake washirikiane katika ibada hiyo, na alipokuwa akimwamsha mke wake, akimwamsha mume wake, mume wake akishindwa anachukua maji anammiminishia katika macho, anamdondoshea katika macho, mume anaamka, alafu wanaswali wote. Hao ni watu, hao ni waja ambao waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Itakuwaje katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Itakuwaje katika mwezi huyu ambao Allah anatuambia siku moja hiyo ukiidiriki ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni Lailatul Qadr, basi umepewa thamani ya mtu ambaye aliyeswali miaka 83. Allah atuwezeshe na atujalie katika hao insha Allah. Kwa hiyo shekhe wangu, ni uwezo wako na ni nguvu zako, ni wewe mwenyewe kuikaa utizame, niswalie nyumbani nitaweza kweli au niswalie msikitini ndio nitaweza? Lakini familia usisahau kuiamsha kabla ya kwenda msikitini, au ukifanikisha kutoka msikitini saa 1:30 wakati Allah anashuka katika mbingu ya saba anaita waja wake, basi na familia yako pia na wao waamshe waweze kusimama angalau hata rakaa mbili, huenda Allah akabarikia familia insha Allah. Jazakumullahu khairan.
Shukrani sana shehe wangu.
Shukran, shukran lillahi, jazakumullahu khairan. Naam, Sheikh Umar.
Naam Sheikh, barakallahu fik, tunashukuru sana.
Naam. Wa iyyakum wa iyyakum.
Kuna swali la mwisho ambalo limepokea sana kaka Salum, tunashukuru sana.
Naam, tafadhali. Mashaallah, mashaallah.
Swali ambalo limejitokeza hapa anasema kwa husikana na masuala mazima ya Salia isimamo nyumbani au msikitini au nyumbani mathalan, kama kwa wale ambao kwamba labda hawakujaliwa kuhifadhi Qur'ani tukufu, hawajahifadhi ya kutosha, je, wanaruhusiwa kuzisali visimamo hivi vya usiku na huku wakitizama katika mashafu
Naam. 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 Naam.
naam, au kwenye simu masafu ya simu au ya mashafu ya kitabu?
Naam. Sawa kabisa. Naam, muulizaji, Allah kulipe la kheri. Na hiyo ni dalili na ni ishara ya manuizi mazuri na juhudi ambazo tayari nafsi yako inaulizana, na haya ndiyo ambayo tunaambiwa na dini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa mja hata kabla hajaanza. Tayari umeshakuwa na mawazo kama hayo ya kuonesha vipi mimi na mimi naweza nikajitahidi, pamoja na kuwa na sura fupi fupi au na aya fupi fupi, na huenda nisiwi na nafasi ya kuweza kusoma yani kwa muda mrefu, hali ya kuwa nipo katika ibada, mimi nihisi kama alhamdulillah nimesimama kama jinsi alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu yangu, jibu ni kwamba wala hamna ubaya wowote, wala hamna kiziwizi chochote, wala hakuna shekhe aliyetangulia wala atakayekuja ambaye atakayekataza Muislamu kusoma Qur'ani katika kisimamo hali ya kuwa yuko na mashafu anatizama ndani yake, ili ahisi kwamba ametimiza yani haki ambayo anaona kwamba aitetee na aifikishe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe ni katika wale ambao hawakujaliwa kuisoma Qur'ani kwa wingi wala kuhifadhi aya nyingi au sura nyingi, basi yashike mashafu na tizama katika kitabu cha Allah. Maana katika kutizama katika kitabu cha Allah hiyo peke yake tu ni ibada. Yani wewe kufungua mashafu na kusoma unatizama ndani yake katika kisimamo, hiyo kutizama tu macho yako kupiga katika kile kitabu ndani yake ni rahma, yani unazipata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ni usafishaji kabisa wa macho. Basi ndugu yangu, usiwi yani mvivu au katika moyo, tenda hayo na uyafanye, na matarajio yako makubwa yawe ni kwamba Allahumma rabbana taqabbal minna, ewe Mwenyezi Mungu tukubalie kwa yote tuliyoyatenda. Hiyo ndio njia, na Allah ninaamini insha Allahu atakubali ibada hiyo na atakubalia na tukubalie sote insha Allah. Wajazakumullahu khairan.
Naam, yakum jaza. Shukran Sheikh kwa kweli kwa kuzidi kutuelimisha na kujibu maswali yetu. Allah akubariki insha Allah na kuzidishia ilmu yenye kunufaisha.
Allahumma Allahumma.
Naam, nafikiri ndio hayo maswala ambayo ninayo kwa sasa.
Naam, alhamdulillah.
Naam.
Sawa kabisa. Basi hivyo insha Allah nitaomba tu dua ya mwishoni, labda tufunge kikao na Allah insha Allah tujalieni kila khair kama na wasikilizaji wote.
Naam, shukran.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin ya Rabb.
اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا.
Amin.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Amin. Amin.
على مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم اجعلنا من الذين قاموا ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من الذين قاموا ليلة القدر إيمانا واحتسابا.
Amin.
اللهم اجعلنا من الذين قاموا ليلة القدر إيمانا واحتسابا.
Amin ya Rabb.
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله الطاهرين أجمعين.
Amin ya Rabb.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, hapa ndio tumekamilisha darasa hili la fiqh kunako mada muhimu sana ya Lailatul, tafuta usiku wa Lailatul Qadri na itikaf insha Allah. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia mema na kuyafuata. Basi insha Allah hadi wiki ijayo kunako majaliwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله. وعليكم السلام.